A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba atuongoze kwenye njia yake ya haki na atuthabiti ya rabbil alamin kwenye haki, atuelekeze siratul mustaqim kutoka hapa duniani mpaka tufike kesho peponi. Tunaendelea bado na matawi ya iman, leo namba 4 ambayo inazungumzia habari ya nur anayoipata huyu binadamu. Katika matawi ya iman ni pia mja kupata nuru ndani ya moyo wake, akili yake na maisha yake ya duniani, maisha yake ya kaburini na maisha yake atakapoamka kaburini mwake akaamka na nuru, yasaa nuruhum, imeenea nuru yao. Na inshallah ndio sisi tunaelekea mahakama ya Rahmani na nuru imetuziga mwili mzima, upande wote, kulia, kushoto, juu, chini. Tukawa tutakwenda mahakama ya Rahmani na tuna utulivu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie. Nuru hii hukuipata kaburini, lakini ulikuwa nayo duniani na uliifanyia kazi, uliitafuta, uliitaka mja. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutia nuru hii kwenye nafsi zetu, kwenye nyoyo zetu na kwenye maisha yetu. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye nur, na katika majina yake matukufu ni nur. Na kuna sura fil Qur'ani, surati Nur nzima imeitwa, na kuna aya katika sura hiyo, aya ya 35 inayoeleza nuru hiyo ni nuru ya aina gani. Kwa hivyo hii ni aya katika aya tukufu kwenye Qur'ani, na wameizungumza wengi maulama na wenye kutoa mihadhara kwa urefu sana. Sisi hapa tutaieleza kidogo nuru hii vipi imefanana na sisi binadamu na maisha yetu, na vipi tuwe nayo na vipi tuitafute, na pale tutakapoipata vipi inafanya kazi. Aya tukufu sana, aya ya 35 katika surati Nur. Twende tuisome na tafsiri yake na tuifahamu ili tupate nuru hii kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye nuru ya mbinguni na ardhini na kote. Nuru inatokana na yeye, kwa jina lake ni Nur, na yeye ndiyo Nur. Nuru ni mwangaza, nuru ni uongofu, nuru ni kufanya ya kheri, ndiyo nuru wenyewe. Nuru ya uongofu inatoka kwake Allah kwa wale walioongoka. Kuna watu walizaliwa hawakuzaliwa Waislamu, lakini ukamkuta mtu anaingia kwenye Uislamu si kwa uhodari wake wala kusoma kwake wala kutafuta kwake, lakini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye kamjalia baada ya miaka kuishi si Muislamu, akaufahamu Uislamu na akaingia kwenye Uislamu na akawa bora mara nyingine kuliko Waislamu waliozaliwa. Hii yote taufik min Allah, amemtia nuru kwenye kifua chake na akili yake, akauona ukweli, akatoka kwenye kiza na akaingia kwenye nuru ya Uislamu. Na pia katika Waislamu waliokuwa mtu amefanya labda madhambi mengi mwanzo wa maisha yake, lakini tena Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhidi na akamwelekeza njia iliyokuwa njia ya sawa. Hii ni nuru Mwenyezi Mungu kampiga nayo, kamwelekeza. Kwa hivyo nuru ya uongofu inatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale walioongoka, waliokaa sawa, waliotubu, walioacha mabaya. Ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imani ikawaingia na kufuata haki na njia ya sawa na kujua ukweli ni upi na uongo ni upi, na wakazipenda zile kheri wanazozifanya, ikawa wanajuta kwa yale mabaya waliowapitia maisha yote na miaka yote. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nuru aliyewaeleza watu juu ya hii dini, aliyokuja na hii risala aliyopewa Na asichoke wala asikasirike, akawa ni mpole na mkarimu na mwenye subra ya hali ya juu na mapenzi kwa watu. Akaweza kuwaeleza, maana ulikuwa ni wakati mbaya, ushirikina umenoga kweli kweli, watu wanaabudu masanamu kama wandazimu, wala akili zao hazifanyi kazi kuwa huyu sanamu tumemviringa wenyewe, alafu wakakaa wanamuomba tupe hichi tupe kile. Lakini Uislamu ukaja, risala hii akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaweza kuwachukulia kwa utaratibu, hakuwatukana, hakuwapiga, hakuwaadhib. Wao bado walimfanyia visa vingi na mambo mengi, na yeye anaeleza haki na yeye anawatakia kheri, lakini yeye hakuchoka, akaieneza nuru hii ikaingia ndani ya nyoyo za watu, kama tulivyozungumza katika mhadhara iliyopita. Aya za mwanzo zote Allah Subhanahu wa Ta'ala alizomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kujaza imani kwenye nyoyo za watu, zifunguke na waone ukweli, akili zao zifunguke na nyoyo zifunguke na macho yafunguke, waone kuwa yale waliokuwa wakiyafanya si mambo ya sawa. Kwa hivyo akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi chake kuwa yeye ni nuru kwa ulimwengu mzima na yeye ni rahma kwa ulimwengu mzima. Maana akiwatakia watu watoke kwenye kiza la ushirikina na kuelekea kwenye tauhid ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wasimshirikishe na lolote na chochote. Kwa hivyo ikajaa nuru kila upande wa dunia, si tu Makka, lakini dunia nzima. Akatumana watu kwenda kueleza juu ya Uislamu na ukweli wa Uislamu na raha ya Uislamu na utamu wa imani ukaingia, ikawa dunia nzima ameleta nuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia ni katika majina yake matukufu, nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina 99, na katika majina hayo jina lake ni Nur, manake mwangaza wenye kutuongoza, mpenzi mwenye kutupenda, Arrazak mwenye kuturuzuku na mengi, na jina lake pia ni Nur. Nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapoingia kwa mja, ndio pale anapoona haki, akaelewa nini batil na nini dhambi na nini dhulma na nini ubaya na yapi makosa. Ni kwa sababu nuru iliyoingia kwenye kifua chake na akili yake ikamfungua macho, akaona kuwa hii ni haki niifuate, na hii ni batili niache, na hii ni haramu na hii ni halali akazifahamu, na hii ni dhambi na hii ni thawabu pia akazijua, na hii ni dhulma nisiifanye. Lakini unapomwona mtu bado ni Muislamu, lakini haya mabaya yote anayo, ni nuru haijaingia kwenye kifua chake. Kwa hivyo akaziacha mtu huyu dhambi zote na mabaya yote, akafuata mema, akapata utamu wa imani, maana nuru imeingia ndani ya kifua chake, imeingia ndani ya nafsi yake, imeingia ndani ya akili yake. Nafsi zetu zimo ndani, hazionekani, anayeziona ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenye nafsi unaijua nafsi yako iko upande gani, inapenda nini, inafanya nini. Unaweza kuwadanganya watu wote ulimwenguni, lakini unajua hakika kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi kumdanganya. Anakuona, anakujua, yeye ndo alokuumba, hiyo nafsi yeye ndo aliyekupa. Kwa hivyo imani huwezi kuidanganya kuwa mimi nina imani. Utawadanganya watu, lakini Allah hadanganyiki. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajaza nuru yake kwenye vifua vyetu, na ndimi zetu pia zikajaa nuru kwa kusema maneno mazuri na maneno yenye kufurahisha na maneno yenye rehma, kaulan sadida, kaulan rahima, kaulan layyina. Yote haya ni kwa sababu imani imekaa kifuani na nuru inaangaza, ikawa wewe unaona kheri na kufanya mazuri na kuwatakia watu pia mazuri. Maana nuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujaza ndani ya kifua chako na akili yako, hautokaa nayo peke yako.
Itang'arisha watu wote, na hivi ndio mafrudhi tufanye alivyotusifu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an, khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hii yote ni nuru ya imani na utamu wa imani. Kwa hivyo ikawa ni mfano kama vile umeingia kwenye pango au umeingia nyumba giza, hamna taa, utaona nini? Kukaa huwezi kuona, huoni, hata kama kuna mdudu humuoni. Lakini utakapowasha taa kule ndani, ukaingia una taa yako, basi utaona kila kitu, na mwangaza ule uko ndani, lakini kwa nje mtu ataweza kuona japo giza, lakini utaweza kuona kuwa mahala fulani kuna kijilight, kuna nuru inatoka. Zamani awali ilikuwa hakuna mataa barabarani, mfano shamba unakwenda hakuna mataa, si siku za mwezi, unatembea ni giza, lakini kwa mbali ukitizama hivi unakuta kijitaa kimoja cha ng'ara, unajua pale kuna nyumba, ndio mahala pana taa, kuna watu. Kwa hivyo nuru hii ikiingia ndani ya nafsi yako inatoka mpaka nje, inaonekana na mwenyewe unaifanyia kazi inavyotakikana, haifichiki. Unafiki unafichika ndani ya nafsi iliyokuwa chafu, lakini imani ikiingia ndani ya nafsi ya kweli na Mwenyezi Mungu kaijaza nuru imani hiyo, basi lazima itaonekana na itatoka. Kwa hivyo lazima tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote atuhidi, na si wenyewe tuwe tayari kufuata hidaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nuru hiyo nasema haibaki tu kwako wewe, itakuwa haina maana ikiwa Allah kakupa mwangaza huo ndani ya nafsi na imani hiyo imepanda na utamu umeupata, basi imani hiyo haiwezi kukaa, maana si kazi yake ikae kwako tu mpaka uondoke duniani. La, lazima iwafae na watu, iwasaidie na watu. Kwa hivyo inakufanya pia mwangaza utoke nje kwa watu na kuona ukweli. Na kila mmoja ana imani yake tofauti, hazifanani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ukimwona mwanamume anatembea na kwenda masjid, jua anayo imani, maana amekwenda masjid na anajua masjid kazi yake kufanywa nini. Si mahali pa kucheza, si mahali pa biashara, si sokoni. Basi jua anayo imani. Lakini imani ile itaonekana ukweli wake atakapotoka masjid, atakapotoka msikitini. Na kwa lolote lile unalolifanya la kheri, sio pale unapolifanya. Unapolifanya watu wanakuona kuwa unafanya kheri, lakini ni baada ya kufanya kheri zile utakuwa vipi? Kwa hivyo vifua vyetu vinakiza, viko ndani, havionekani. Allah ndiye anayeviona, nyoyo zetu pia. Lakini mwangaza ukiingia na imani ikakaa mahala pake, inaonekana kwa vile tunavyoitumia. Maana Allah anasema man amana wa amila salihat, sio tu man amana basi yankwisha. We umeamini, unasema unayo imani, na vitendo vyako vifungamane na imani yako, viwe ni vitendo ambavyo vinamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja ana imani daraja yake, kiasi chake. Ndio maana lazima tufanye vitendo vinavyosababisha kuwa imani yetu ni sawa, sio tu kimaneno au kiakili unafikiria tu mimi na amin, mimi ninayo imani, mimi nimekubali kuwa Muislamu, nimekubali sitomshirikisha Allah. Sio kimaneno, lakini kivitendo, sio kufikiria tu au kusema tu. Ni yule ambaye atafanya pia vitendo vizuri, kufuata mara tu. Kuna wengine wana amin ala tuli jambo, wakiambiwa hili haram haram, hawataki kushindana, hawataki vita, hawataki ukaidi. Lakini kuna wengine la, watakuwa na masuala na kupingana na kunakash na kufanya na kusema, mbwana hawa hivi, mbwana wale vile, mbwana zamani hivi, mbwana sasa hivi, ukaidi. Kwa hivyo tuko tofauti binadamu. Kuna na wale waliokuwa wanafiki kutoka hizo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu kawataja Surat al-Baqara ambayo ndio sura iliyoanza.
Wanafiki kuwa mbele za watu wanaonyesha imani yao ni ya hali ya juu, lakini wakiwa peke yao au wakikutana na gurupu zao na wale watu ambao wanashirikiana kwenye mambo mengine, wanaweza kusema ah, tunawasikiliza tu wale, lakini haina haja ya kuwafuata. Ah, wasikilizeni tu nyie, alafu waacheni wenyewe. Hawa ni wanafiki, na wanafiki ni watu wabaya wabaya wabaya, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wako chini ya Jahannam, asfal Jahannam, chini kabisa. Mwenyezi Mungu asitufikishe ya Rabbi huko. Kwa hivyo kujifanya wameamini na kumbe hawakuamini ni vitendo vya mbele ya uso, lakini huko nyuma wanajua wenyewe, nyuma wana mengine. Ili imani zetu ziwe na nguvu, lazima tufuate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kamili na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote kwa pamoja. Qur'ani ni kitabu chetu, Qur'ani ni nuru. Kwa hivyo maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yote ni yetu na lazima tuyafuate. Huwezi kuchagua nusu hivi nusu hivi, nusu nitakubali nusu nitayaacha, haiwezekani. Isikutume imani yako hivyo. Kwa hivyo mfano wa imani zetu utataka zizidi ni kama taa lililokuwa umeingia nalo kwenye pango au kwenye nyumba giza, unataka uone mule ndani upate mwangaza. Una kitu unakitafuta ukione, pana mdudu umuone, au we mwenyewe pia ukae kwenye mwangaza uhisi raha. Lakini taa lile ilipokuwa zamani za mwanzo, watu wakitumia vibatali vinatiwa mafuta, bila mafuta kibatali hakiwaki. Leo maendeleo, taa zetu tunabonyeza kidude tu ta na taa inakuja. Lakini kama huna kaharaba, kama huna electricity nyumbani, huilipii bili, itakuja vipi light uingie ndani ya nyumba uone kila kitu? Kwa hivyo na sisi ili imani zetu zipande na ziwe sawa na tupate utamu wa imani na tupate nuru ya imani, lazima tukae karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho yote. Haiwezekani utakuwa na imani kamili ikiwa wewe amri utazipinga na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utayapinga. Huwezi kuinunua nuru hii dukani wala sokoni wala mtu akakupa. Hii nuru ya imani ni nuru ya imani ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tu peke yake. Kisha akasema nuru ala nur, mwangaza juu ya mwangaza. Allah kakupa na wewe ukaipokea, ikawa nuru mara mbili. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala aweza kutuamrisha mambo sisi tukayakataa. Kwa hivyo katupa nuru, msifanye hivi, fanyeni hivi, tukakataa. Pale umeikataa nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam kakufunza kitu kasema mimi sikitaki hivi, nataka hivi, mimi sitofanya hivi, nitafanya hivi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokupa nuru yake na wewe ukaipokea, inakuwa nur ala nur. Na ukiifanyia kazi kwa nafsi yako na wenzako, tena Allah Subhanahu wa Ta'ala akaizidisha nuru ile. Maana ilmu yoyote aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutoka kwake na ina sababu zake. Kakupa ilmu ili na wewe utoe ilmu ile iwe faida kwa watu, na ni katika sadakatul jaria kubwa sana ya kutoa yale unayoyajua mazuri na kuwafunza watu. Kwa hivyo kila ukitoa yale mazuri Allah alokufundisha na ukayapenda na unayafanya ukawafunza na wengine, basi unakuwa na nuru na nuru na nuru, juu ya nuru zinakuja nuru nyingine. Na wale unaowafunza pia na wao wakifunza wanaendelea, inakuwa ni cheni imejifunga. Haya yote ni katika matawi ya imani. Imani haisimami mahala pamoja basi, la, imani yako lazima iendelee. Imani yako ipatie utamu, imani yako iwe ni mti unaleta matunda mazuri, imani yako iwe ni mwangaza kwako wewe na wengine. Na mwangaza huu duniani, mwangaza huu utakwenda nao kaburini, mwangaza huu utaamka nao kaburini. Alafu wale waliokuwa wanafiki fi dunia wanakuambia undhuruna, tungojeeni na sisi tupate hiyo nuru yenu, niltamis min nurikum, tuipate hiyo nuru yenu tuone na sisi uko mbele giza.
Lakini wewe utawarudia, utawaambia nuru hii mimi sikutoka nayo hapa, hii nuru kutoka duniani mimi. Kwa hivyo rudini na nyinyi duniani mkaitafute, hakuna tena dunia. Kwa hivyo unapowaeleza wenzako ya kheri ukapata daraja za juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema ni nuru, na nuru utakapoifuata sio tu kuisoma, iwe ni maisha yetu, isiwe tu ni kitabu cha kuhesabiwa juzuu na kitabu tu cha kuwekwa juu ya bao na kufanywa kufutwa mavumbi na kupewa makisi. Qur'ani ni nuru ambayo inatuangazia kwenye kila jambo. Una dhiki gani wewe uliingia kwenye Qur'ani dhiki yako isiondoke? Mahasidi na maadui pia wanashindwa na ile Qur'ani yako unayoisoma na kuifanyia kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuhidi anayemtaka kwa nuru yake, na Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie sisi ndio alotuhidi na atakaye kuendelea kutuhidi mpaka tuondoke duniani kwa nuru yake ya Rabbal Alamin, na vizazi vyetu na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote tupate nuru ya Allah. Sisi tuwe ni wenye kufuata amri zake na masomo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuletea hii nuru, na sisi tusiitupe tukaikataa tukaidharau, halafu tukenda kujuta kesho mbeleni. Walhamdulillahi rabbil alamin.